Imeelezwa kuwa maadili mema ndiyo mwongozo fasaha katika utendaji wa kazi, jambo ambalo huepukana na vitendo viovu ikiwemo rushwa na kuiheshimu kazi husika, huku ikibainishwa wazi jinsi ambavyo wanafunzi wenye maadili walivyo na uhitaji katika jamii. Akizungumza na Channel 10, mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG Profesa Juma Assad katika mahafali ya 8 ya Chuo Kikuu cha Kiislamu mkoani Morogoro, amesema mambo ya msingi yanayotakiwa kuzingatiwa na wahitimu wa vyuo ni pamoja na kuwa na nidhamu huku wakiheshimu kazi, kwani kwa kufanya hivyo itasaidia kuondoa wafanyakazi wanaotegemea kufanya kazi kwa rushwa. Wakati huo akisifia chuo hicho kwa kuzalisha wanafunzi wenye nidhamu na maadili mema.
Muhimu ni ethics, kuwafundisha watu wawe na ethics nzuri wakati wako vyuoni, ili wakitoka wawe mfano mzuri kwa watu wengine ambao wanakutana nao katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo na kwangu ndio jambo muhimu zaidi, na ningekuwa na uwezo ningesema kwamba nataka kuchukua watu katika vyuo ambao wana ethical background nzuri kabisa, na jambo hili limetokea katika maeneo mengine. Nafahamu Uganda, KRA ya Uganda iliwahi kuchukua kundi la wanafunzi kutoka chuo cha Kiislamu cha Uganda, na baada ya miaka 2 Rais Museveni aliomba maalum achukue watu wengine wa ziada, kwa sababu watu wale walikuwa tofauti na watu wengine. Sasa ule utofauti ni jambo muhimu sana.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha Kiislamu mkoani humo Morogoro, Ajat Mwatumu, amesema wanakabiliwa na uhaba wa walimu, kwani muda mrefu chuo hicho kimeshindwa kuzalisha, jambo ambalo linafanya chuo hicho kutegemea walimu kutoka serikalini ama katika vyuo vingine binafsi.
Vyuo ambavyo ni vya binafsi mara nyingi mapato yake ni madogo, lakini inabidi watu wajitahidi sana kufanya kazi katika wakiwa na fedha chache. Lakini changamoto hiyo nafikiri hata katika vyuo vya umma inatokea kwa sababu fedha kidogo na uzalishaji. Vyuo vilivyo vingi havina vyanzo vya mapato, ukiondoa labda kama ni zile ada wanazotoa wanafunzi au labda ufadhili wa hapa na pale. Lakini wenzetu katika nchi za nje, chuo kikuu chenyewe kinakuwa na ujasiriamali, wanakuwa na vyanzo vya mapato.
Kwa upande wao, wahitimu wameiomba serikali ya awamu ya 5 kutekeleza sera zake hasa katika masuala ya mikopo kwa wanafunzi wanaoenda vyuoni, kwani imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inasababisha wanafunzi wengi kusoma kwa tabu.
Ni kweli changamoto zipo na hasa kwa serikali, lakini nadhani sasa hivi ni muda mwafaka huu wa serikali mpya na tuna imani na rais wetu. Kwa hivyo tumuombe tu ajaribu kuendelea kuangalia katika idara hii na hasa hasa katika kwa sekta hii ya wanafunzi.